Karibu katika mjadala mkuu Ijumaa ya leo. Nini kifanyike kwa wasanii wakubwa kuwasaidia wasanii wadogo kuweza kufikia katika mafanikio? Hapa studio tunaye msanii H Baba ambaye ameanza safari ya sanaa kwa kipindi kirefu, akipita katika hatua nyingi na hatimaye kufikia katika muziki, lakini pia akiwezeshwa na wasanii wengine wakongwe hadi kufikia hapo. Bahati mbaya sana nilikuwa nikizungumza kabla H Baba hajaja hapa, msanii mkongwe ambaye amekuwa akiwatoa sana, yeye hatoki au yeye anasubiri aje atoke baadaye kama kina Mzee Majuto. Ni yote ni mipango ya Mungu. Habari za asubuhi H Baba, na karibu sana katika kipindi chetu Ijumaa leo.
Asante sana kaka.
Safari yako ya muziki ni ndefu na tunaona wasanii wakubwa. Sasa ni msanii mkubwa, si mdogo tena, nawe unapaswa kushika wengine mkono, kuwatoa, kuwavuta kuja juu. Tunafanyaje kufanikisha hili H Baba?
Mimi nadhani ni kwamba hakuna msanii mkubwa bila kupitia udogo. Kwa hiyo kwa sababu na mimi nimetoka huko, na ndio maana natambua na ninajua nini cha kufanya kwa wenzangu, kwa sababu nimekuwa mstari wa mbele sana kusaidia wasanii wenzangu wanaochipukia, na nimekuwa mstari wa mbele sana kukaa nao karibu kwa sababu ya kuwajenga, kwa sababu bila kuwajenga hawezi kufanya kitu chochote.
Na tukimkumbuka teacher Bwana Julie Tax ambaye ametengeneza vijana wengi sana katika kikundi chake, lakini bahati mbaya bado hapati jina kubwa kama ninyi ambavyo tayari mnatoka kule na kuinuka. Nini kina bado hakijingazi nyota yake?
Kukaa nyumbani. Unajua, unaambiwa usiogope maisha, maisha ni popote. Hata sisi wenyewe tulikuja Dar es Salaam, tulikuja kuhangaika. Kwa hiyo yeye kama mwalimu anaogopa kuja huku. Kwa sisi wanafunzi tulijaribu kuja kupigana kifua na mpaka tukafikia hatua hii hapa, mpaka tumekuwa wenyeji na tushazoea, kwa sababu unaambiwa ulikozaliwa unaweza usipate thamani kubwa sana kama sehemu nyingine.
Kama sehemu nyingine.
Sasa yeye ni mwalimu mzuri sana na ana idea nzuri na ni ndo msanii wa kwanza kuonyesha movie ambazo zinakuwa zinatisha na mtu akiangalia anajiuliza huyu mtu kafanya nini? Lakini hapati support kubwa kwa sababu mkoa wetu wa Mwanza unajulikana kabisa kwamba hauna support kubwa. Ndio maana hata unakuta hata timu za mpira nyingi zinakufa. Sasa ile support kwa msanii kama hapati, hata yeye nguvu zinamuishia, sababu anafanya kazi kubwa lakini anakuwa hapati watu wa kumpa ile support, hata motisha ya kazi zake. Unajua kuna mtu anakupenda lakini haonyeshi. Sasa usipomuonyesha mtu nesa anajua labda kile kitu nilichokifanya ni kibaya. Kwa hiyo yeye kwa uwezo wake alionao hakutakiwa kukaa Mwanza. Alitakiwa kubadilisha mazingira kabisa, kwa sababu usiogope. Kuna ndugu zetu wanaishi nje ya nchi na hawana ndugu, lakini mtu kaenda kutafuta maisha. Sasa Dar es Salaam ndugu wamejaa, marafiki wengi. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu msanii anatakiwa apate challenge sehemu yoyote anayokwenda. Sasa hicho ndo kinachomfelisha yeye, kwa sababu kang'ang'ania Mwanza, lakini hakutakiwa, sababu sisi wote ni wazao wa Mwanza, lakini katika maisha usichague, unatakiwa uende kutafuta.
Na kuna tabia ya wasanii wengine kusafiria nyota za wengine. Tuseme wewe ungetaka kusafiria nyota ya mwanamuziki mwingine, ungeweza kusafiria nyota vizuri ya Fally Ipupa na ukafanana naye kabisa, tabia, wajihi wako na uwezo wako katika jukwaa, lakini hufanyi hivyo. Kwa nini?
Kwa sababu kipindi Fally Ipupa yuko kwa Koffi Olomide, mimi tayari nishakuwa H Baba. Fally katoka kwa Koffi kaja kutambulika kama Fally, mimi nishakuwa H Baba. Kwa hiyo watu wengi ndo wakaja kusema H Baba anafanana na Fally. Wanashindwa kukumbuka kwamba H Baba kaanza kutambulika kabla ya Fally.
Kabla ya huyu.
Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa nikasema hatupendi kuthamini vya nyumbani. Tunapenda kuthamini vigeni miaka yote. Leo hii umeona kazi zinazochezwa ni wasanii wa Nigeria. Sasa wasanii wa Nigeria, jiulize hiyo style wameitoa wapi? Style imetoka Tanzania. Style alikuwa anafanya Mr Nice. Ambapo hapa kwetu tunamdharau, kwetu tunampuuza, tunamuona kama hana akili, hana nini, lakini sivyo kama inavyotakiwa kuchukuliwa.
Yule ni nguli, ni mwanamuziki mkubwa, anatakiwa apewe heshima yake. Wageni wamekuja, wameiba style. Ile style inatoka Tanzania, sio Nigeria. Sasa watu sasa wamekaa wanasema eti sasa hivi ukipiga wimbo eti huyu anaimba kama Nigeria.
Kama Nigeria, wakati kumbe imetoka huku ikaenda kwao.
Anasahau kwamba hiyo ni style imetoka Tanzania. Hata wakikumbuka wakati Two Face anakuja hapa, alikuwa hana wimbo unaenda speed. Wamekuja P Square hapa, wanaimba nyimbo za taratibu. Lakini kwa nini baada ya kuja mara mbili mara tatu walivyorudi muziki wao ukabadilika? Inatakiwa Watanzania tujifunze. Na inatakiwa tujue kuna wasanii wanafanya hizi style miaka inaenda rudi. Mimi nimefanya hii style kwa sababu ya Mr Nice, sababu mimi namheshimu na najua bila yeye hata mimi singekuwa nafanya muziki. Yeye ndo kanipa hamasa kufanya muziki. Sasa nimeng'ang'ania hiyo style, nimeifanya mpaka leo. P Square na wenyewe wanafanya style hii hapa sasa hivi. Lakini hakuna Mtanzania anaweza kusema H Baba alikuwa anafanya hii style na anafanya mpaka sasa hivi. Inaonekana sasa mimi tena nikifanya nayoiga nani? Naiga P Square. Sasa tunatakiwa tuthamini vya kwetu. Na tunatakiwa tupende vya kwetu na tuwasapoti wasanii wa kwetu. Tusiweke mafungu na tusiwabague watu. Kwa sababu unapobagua wanamuziki unaleta hata hiki kizazi kinachokuja kinakuja kufeli. Hakuna nchi inasimamisha msanii mmoja hata siku moja.
Naam, bila shaka maneno haya H Baba mazito kidogo. Tunapenda sana kushabikia vya nje. Tunaona sasa leo kila sehemu tukipita ni Davido, Davido. Kila mtu hata ambaye hamjui anajifanya kumjua mpaka na ukwasi wake, amenunua gari, kafanya nini, vitu kama hivyo. Lakini wasanii wa kwetu ambao tu ni matunda ya kwetu wenyewe, lakini pia wakipata utajiri huo ukwasi bado unaendelea kunufaisha familia zao ambazo ni za hapa Tanzania na kusaidia kukuza uchumi, lakini pia watawezesha ajira kwa Watanzania wengine. Watu wanakuwa na roho za kwa nini apate H Baba na kwa nini asipate P Square na au akapata Fally Ipupa na wala si Fally, H Baba. Kwa hiyo utaona changamoto kama hizi katika muziki wetu bado zinakwaza maendeleo ya wasanii wadogo kuweza kupata nafasi, kwa kuwa hata wale wakubwa ambao wapo wachache ambao tumeweka thamani kubwa dhidi yao. Baadaye kidogo tukipata nafasi ikituruhusu, tutaweza kuzungumza na manager wa H Baba ambaye kafuatana naye leo hii hapa studio. Tunaona H Baba bado safari ni ndefu sana kuweza kuwasaidia wasanii wetu kufikia katika kiwango ambacho leo akisimama pahala watu wanatetemeka kweli kweli. Licha ya kuwa sasa tunaona njia inafunguka baada ya kipindi kirefu, sasa tunaona walau Diamond sasa anaanza kufungua nyota, na akifungua pengine watafuatia wengine na wengine na wengine na wengine, lakini bado hao wadogo wanahitaji msaada mkubwa. Unadhani wapi ambako tunakosea H Baba, mbali na hii kutokuthamini wasanii wetu, nini kinakosewa ili kuwa na mafanikio ambayo tunahitaji leo katika sanaa yetu ya Tanzania?
Tunachotakiwa sisi ni kusupport na kuungana kwa pamoja kushabikia vya kwetu. Kwa sababu leo hii Nasibu Abdul ameingia katika nafasi nzuri, anafanya vizuri, ameingia kwenye awards kubwa karibia mbili. Sasa kwa nini tusimsupport? Kwa nini tusimpe nguvu? Sasa kuna wapo wanaopenda, kuna wengine hawafurahii kile kitu. Ndio tatizo letu sisi. Lakini inabidi tuungane kwa pamoja kuweza kumsupport kwa sababu kaenda kujitangaza yeye na kuitangaza nchi.
Kwa hiyo utaona kwamba anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwamba tutanufaika upande mwingine na upande mwingine utanufaika.
Na upande mwingine.
Lakini pia kuna madai kwamba baadhi ya wasanii wakubwa hawapendi kuwavuta wadogo, kwa kuwa wanapowafuata wakubwa kutaka kushirikiana nao, baadhi ya wasanii wengine wanasema hapana, ili niweze kuingia nayo studio lazima unilipe kiasi kadhaa cha fedha ili tuweze kutengeneza track kwa pamoja, kama ni movie kwa pamoja au tengeneze drama kwa pamoja, lazima unilipe fedha hizi, mimi siingii na bei tayari.
Ni kweli kabisa. Ni kwamba tu wasanii wadogo wasijisikie vibaya. Kwanza hakuna msanii mdogo, sababu hata yule mkubwa akatokea huko chini. Ni kwamba tu wasijisikie vibaya. Wanachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Unajua msanii anapotengeneza brand yake, anaingia cost kubwa sana pa kutengeneza brand yake. Kwa hiyo anaposimama kama yeye, inafikia hatua na yeye anataka kurudisha matunda yake. Sasa kuna mtu anakuambia tu nataka nikushirikishe. Unamwambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo wewe mwenyewe uingie mfukoni, uchukue usafiri mwenyewe, uende mpaka studio, uingize sauti, ukishamaliza na yuko tayari hata kukwambia ninunulie chakula cha mchana. Ukamnunulia pia na ukaondoka.
Lakini kumbuka yule bado ni msanii mdogo, anatakiwa kutoka pale, unakuwa bado hujamsaidia kitu, kwa sababu ule wimbo hatopeleka kokote, hautafanya chochote. Inabidi umuite, umsaidie mawazo, ndo kitu kikubwa sana kuliko wewe kwenda studio. Unapomjenga mtu, unamjenga katika mfumo mzuri katika kazi za sanaa. Ni mfano mimi nilivyokaa na Pasha, anatoka Mtwara, lakini mimi nikakaa naye nikamjenga katika msingi wa mfumo wa muziki na akaelewa. Hussein Machozi nikakaa naye katika mfumo huo huo.
Yuko wapi jamaa kwanza?
Hussein Machozi sasa hivi yuko Nairobi, anafanya muziki pia.
Kaamua kupiga kambi Kenya moja kwa moja.
Anapiga kule. Kwa ni kwamba ni jinsi gani wasanii tunavyoweza kusaidiana katika mfumo wa kumwelewesha kwanza msanii kabla hajaingia, sababu kuna msanii anaweza akapata meneja, meneja ana pesa sana, lakini hawajui wanaanzia wapi. Wanahisi labda akitoa mahela mengi ndio promo yake naye kutoka, kumbe si tatizo. Tatizo ni msanii mdogo afundishwe hekima, busara na kujua nini anachotakiwa kufanya, kwa sababu wengi mimi naambiaga kwanza kitu kimoja, mimi ni H Baba, lakini mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sivuti bangi. Ni kwa sababu ya nini? Yule alianza kunipa darasa mimi, alinikalisha chini akaniambia, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako katika swala zima la muziki, unatakiwa usitumie hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nikamfuata, ndio maana mpaka leo mimi nadumu. Mimi nipo kama sipo, kwa sababu mimi nilitoka nipo kama sipo na nitaendelea kuwepo kama sipo, kwa sababu ya formula ya muziki ninayofanya mimi, kwa sababu muziki ninaofanya mimi kwanza mgumu, alafu pili ni muziki ambao unataka akili nyingi, sio kukurupuka tu nafika tu nafanya hivi na hivi.
Unatoa mara moja.
Hapana. Ndio maana hata mfano umeona wasanii wakubwa wakija, mimi nakuwa nao katika jukwaa moja, sababu nimefanya show na Fuse ODG katoka Uingereza kaja hapa yule Nigeria, na show yangu mimi mpaka yeye mwenyewe akasema kwa nini uko hapa? Yaani wao wananishangaa mimi, kwa nini uko hapa?
Kwa nini uko hapa mpaka dakika hii?
Ushaona? Nikafanya show kubwa na Mopao Mokonzi Koffi Olomide, na yeye ananisisitiza, wewe mbona kama sio msanii wa Tanzania, yani unaonekana uko level zingine kabisa. Nikamwambia mimi Msukuma. Akashangaa, akasema uko level kubwa sana, sijui kwa nini watu hawakusupport. Nikamwambia hapana, mimi nadhani wakati wangu bado haujafika.
Haujafika.
Ukiacha hiyo, nilivyoenda Kinshasa, tupo na Fally, akaniambia kitu kimoja, katika wasanii ambao mimi nawapenda kwa East Africa, wewe ni namba moja. Acha kufanana na mimi, napenda kazi zako, unajua kumiliki jukwaa kuliko msanii yoyote East Africa. Kwa nini hawakupi nafasi? Nikamwambia wakati wangu haujafika.
Bado haujafika.
Umeona? Nikafanya tamasha kubwa sana hapa la Fiesta, tumefanya na wasanii wamekuja wengi, wageni walikuja wengi sana hapa kutoka Nigeria, Jamaica, tukafanya Fiesta mwaka jana. Show niliyofanya Iyanya Davido kwa kauli zao yani wakasema tulijua sio msanii wa Tanzania, tulijua ni mwenzetu, lakini katoka nchi nyingine ya magharibi. Wakaambia huyu ni Mtanzania, mtoto wa Mwanza.
Toka Rock City, Tanzania.
Sasa piga mahesabu, wageni wananizungumzia hivyo, lakini mimi sipati ile nafasi ya kupewa ile bana H Baba, hebu tunataka tufanye hivi na hivi na hivi. Hapana. Kuna watu wananipenda na huwezi kupendwa na watu wote. Kuna watu hawataki kuona H Baba ka move kwenda mbele.
Na hii ndio tatizo kubwa ambalo baadaye tukirejea hapa tutakwenda kulizungumza pia na tutazungumza pia na manager kama wa H Baba kama nilivyosema, muda kama ukituruhusu. Lakini kuna tatizo sugu la kushamiri kwa rushwa, ubinafsi na makundi katika nyanja ya sanaa hapa nchini, ambayo tu si kukwaza wasanii wadogo, lakini pia imekuwa ikikwamisha wasanii wengine wakubwa kama akina H Baba. Unaweza kukuta kuna kundi tu limeamua kwamba sisi kazi ya H Baba tutapiga, au kuna chombo fulani kwamba sisi hatutatoa naye ushirikiano kwa sababu zao tu wenyewe, pengine kushindana katika mikataba au masuala mengine ya kimaslahi, lakini wao wakatumia kama silaha kuangusha wasanii. Tutakwenda kuyaona na kuyazungumza hayo kwa kina muda punde baada ya kuwa tumempisha Aziza Sheki akusomee maoni yenu ambayo imetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na mjadala mkuu Ijumaa ya leo. Nini kifanyike kwa wasanii wakubwa kuweza kuwasaidia wasanii wadogo upcoming au underground kuweza kufikia katika mafanikio. Na mtazamaji wa Trumpet, karibu katika dakika 5 za mwisho za mjadala mkuu asubuhi ya leo, na tunazungumza kwa ufupi sana na meneja wa H Baba ambaye ni Dr. Fadhili Emil kutoka Fadagate. Dr. Fadhili, karibu sana katika Morning Trumpet asubuhi ya leo.
Asante sana.
Naam, kwa haraka, kwa muda si rafiki, tunafanyaje sasa? Tayari tunaona wasanii hawa wakongwe wanahitaji kuwavuta wakubwa, lakini pia wakubwa nao sasa wanahitaji kutumia wasimamizi ili kuweza kupata masoko ya kimataifa. Tunaona H Baba na kila aina ya uwezo na vipaji, tatizo ni kwenda kimataifa. Una mkakati gani?
Zaidi tu niweze kusema wengine wamekuwa wajui kwamba pengine unapokuwa manager msanii ni mpaka uwe katika level fulani au una kiwango fulani cha pesa ndipo uweze kumdhamini. Hapana, katika vitu vya sanaa kwa kweli, kusema uwazi, mimi kama dokta nafahamu kwamba kama kutakuwa kuna amani kwa watu, basi hata uponyaji unatokea, kwa sababu huwezi kuwa katika mfumo ambao unakuwa umekasirika, umenung'unika, basi inakuwa ni chanzo pia cha maradhi. Ndio maana nikaona wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri hawapati support. Nikasema nisipoweza kufanya kwa upande wangu nitakuwa sijafika au sijaitendea haki jamii. Ndio maana nikajaribu kuangalia na nikaona wazi kwamba H Baba ni mtu ambaye watu wamekuwa wakimpenda sana katika sanaa. Japo wapo watu wengine wengi tu wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, tunawafurahia, lakini kwa pale tu kusema kwamba natenda na mimi changu, nikaona ni wazi niweze kuwa na H Baba kuweza kuhakikisha kwamba nafikisha ujumbe tena kwa jamii kadri alivyokuwa tokea mwanzo.
Moja kati ya sifa kubwa za H Baba ni kwamba anapenda kufanya vitu vyake yeye kama yeye. Ndio maana hata hapendi kufananishwa na Fally Ipupa, akisema yeye amekuwepo kabla Fally Ipupa. Lakini sasa ni wakati mwafaka pengine apate mageuzi makubwa, naye sasa adandie migongo ya wengine ili aweze kupanda kimataifa. Hilo alifanyaje? Ikiwezekana kushirikiana sana Fally Ipupa kutoa wimbo au kushirikiana na Davido kama wanavyofanya wengine. Davido amekuwa mjanja, kashirikiana na Diamond, kashirikiana na Mafikizolo, kote anatafuta kupenya katika soko. Huu mkakati nini mnaofanyaje kutumia ili sasa H Baba aweze kusoma kimataifa?
Zaidi ya yote ndio maana tuko hapa, na kama nilivyoweza kueleza, lengo kubwa ni kuhakikisha anafika katika ule mfumo ambao ni wa kimataifa, kwa sababu sasa hivi naweza nikaeleza wazi kwamba tumeanza na ni kwa muda mfupi tu tupo wote sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakiuliza maswali hapa, nilikuwa nikiwasikiliza, ulikuwa kimya sana H Baba, ilikuwaje ilikuwaje? Lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho alikizungumzia. Yeye ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu katika fikra. Unajua kuna baadhi wana skendo nyingi sana za kuiba mziki. Kama kuna mtu anajua kwamba H Baba ana skendo ya kuiba mziki, azungumze. Ni mtu ambaye amekuwa akitumia akili yake mwenyewe, anatengeneza kitu kinakuwa vizuri na watu wanakikubali. Na ndio maana unakuta kwamba hata katika harakati za utengenezaji wake wa mziki amekuwa akitengeneza mziki ambao ni tofauti na wengine. Kwa tu ambacho naweza nikasema, watazamaji, washabiki wazidi kuangalia kazi zake, na kuna kazi nyingi tu ambazo mpaka sasa hivi ziko jikoni zitatengenezwa, na mtamkuta anacheza na watu wa kimataifa, kwa sababu ndicho tulichojipanga kwacho. Kwa hiyo watu wasubirie, wakati ni sasa.
Katika kazi hizo, manager, una kazi kubwa ya sasa kumbadilisha H Baba. H Baba tatizo moja, tatizo ni sifa, ana uadilifu uliopitiliza katika moyo wake. Wakati mwingine anaweza akaogopa kuudandia kwenye mgongo wa mtu kusimama. Hili ni tatizo kubwa pengine ambalo sijui utapigana nalo vipi, ili sasa umlazimishe, lazima naye akubali kupanda kwenye migongo sasa ya watu, avuke daraja kwenda katika soko sasa la muziki wa kimataifa.
Uzuri ni kwamba niweze kueleza wazi kwamba yeye ni mtu ambaye anajiamini na kila anachokifanya. Na zaidi unapokuwa unajiamini, unaamini kichwa chako, lazima hauwezi kuiga. Utamwiga nani na wakati kichwa chako unakiamini? Ndio ile kwamba imefika hatua sasa hivi Bongo Flava walio wengi wanaimba kitu kama kimoja. Ukimwona fulani kasimama kwenye jukwaa, akisimama mwingine unakuta anaimba rafudhi au anaimba pigo zile zile za mwenzake, ambapo kunakuwa kuna utofauti. Lakini niweze kueleza watu kwamba uzuri ni kwamba kazi zake zinafahamika, na kama alivyoweza kueleza awali, ndiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anavichukua vinamsaidia na watu wanavichukua, lakini uzuri ni kwamba mziki wake ni mzuri na jamii inaukubali, naamini utajitangaza na watu wataupenda.
Na pengine mbali na H Baba, Dokta, kuna mwingine ambaye unafikiria kuweza kumchukua katika lebo yako kuweza kuwa na wasanii wengi katika utaratibu huu wa kusimamia kazi zao?
Inaweza ikawezekana hivyo, kwa sababu kama nilivyoweza kueleza awali, kuna baadhi niweze tu pia kuambia watu kwamba Kumdhamini mtu si kwamba unakuwa na kiwango kikubwa au level kubwa sana ya pesa. Hapana, ni kuthubutu na kutambua na kujua namna gani unaweza kumsaidia mtu. Unaweza ukasema wazi kwamba ni moyo. Kwa hiyo inaweza ikawezekana mwisho wa siku tukawa na wasanii wangapi wangapi na tukawasaidia wakafika katika ngazi ambayo Watanzania wataweza kuifurahia.
Naam, Dokta, umeniambia unasimamia pia kituo cha tiba mbadala cha Fadagate.
Naam.
Vipi, hamjapata tiba ya dengi?
Tiba ya denge ipo na nadhani kama umeingia katika mtandao wa kijamii nimeweza kuifafanua vizuri jinsi ambavyo nimeifanyia utafiti nchi ya South Africa, Pretoria, chuo kikuu cha Medicinal Plants, ambapo kwa hakika naweza nikasema kwamba Tanzania wengi walikuwa hawajui kama ipo, lakini ilikuwepo, ila ilikuwa haijakithiri kama hivyo. Na vyanzo niweza kuvitaja kwamba baada ya kuwa imenyesha mvua kubwa na mafuriko ndipo wameanza kujua huo ugonjwa, lakini kabla ya hapo haukujulikana. Nilijua kabisa kwamba ndizo tabia zake, maana ugonjwa wa denge unasababishwa na mbu ambaye kwa hakika yeye hataki maji machafu kama alivyo mbu wa malaria, anataka maji masafi. Kwa jinsi mafuriko yalivyokuja hapa Tanzania, hizo mvua zilizonyesha hapo katikati ndio zikasababisha hali hiyo, lakini watu nadhani wawe na amani tu, ni vitu ambavyo vinawezekana na ni maradhi ambayo yanatambulika kisayansi. Kwa wale ambao wana matatizo wafike vituo vya afya au wanaweza katufikia kwa ushauri, tunawasaidia.
Tutakuita siku nyingine Dokta, tuweze kuzungumza sasa katika fani yako nyingine, tuweze kuona mbali na haya ya muziki, huku Fadagate mnafanyaje kuwasaidia watu katika tiba mbadala. Nikushukuru sana Dokta kuwa nayo kwa dakika hizi chache asubuhi ya leo, na pia nikutakia mafanikio mema na H BABA kwenda kimataifa katika muziki wa Tanzania.
Asante sana.